Kama tunavyotegemea. Sasa hivi watu na taasisi mbalimbali duniani wameshaanza kujadili na kujiuliza kitatokea nini baada ya mwaka 2015. Wengine wanajiuliza kifanyike nini baada ya mwaka 2015 ili kuongeza kasi na kutoa msukumo wa maendeleo duniani. Katika kutekeleza hayo, Taasisi ya Utafiti wa Mambo ya Uchumi na Jamii imeombwa kusimamia majadiliano hayo katika maeneo yafuatayo: serikali za mitaa, asasi za kiraia, watoto, wazee na wanawake wadogo. Yako maeneo mengine ambayo wameombwa taasisi zingine kusimamia majadiliano ya wadau wa maeneo hayo. Kwa mfano, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanasimamia majadiliano katika taasisi za elimu ya juu. Majadiliano yanayosimamiwa na ESRF au taasisi ya mambo ya uchumi na jamii yanaendeshwa katika kanda 7 Tanzania kama ifuatavyo. Katika kanda ya Ziwa tuna majadiliano kama haya asubuhi hii yanafanyika Mwanza na yanashirikisha wadau kutoka mikoa minne: Mwanza, Kagera, Geita na Mara. Katika kanda ya kaskazini majadiliano yanafanyika Arusha yakishirikisha wadau kutoka mikoa mitatu: Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Katika kanda ya kati majadiliano yanafanyika Dodoma yakishirikisha wadau kutoka mikoa mitatu: Dodoma, Manyara na Singida. Katika kanda ya nyanda za juu majadiliano yanafanyika Mbeya yakishirikisha wadau kutoka mikoa mitano: Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Njombe na Katavi. Na katika kanda ya kusini majadiliano yanafanyika hapa VETA yakishirikisha wadau kutoka mikoa miwili ya Mtwara na Lindi. Baada ya kusema hayo, sasa naomba tena nichukue fursa ya kipekee kuwakaribisheni nyote katika mada hii, na tunatarajia kupata michango yenu kama malengo ya warsha yalivyokusudiwa. Asanteni sana na karibuni sana.
Joseph Simbakalia, ni kwamba tumefikia hatua kwamba tunataka tutambulishane na ndugu washiriki wote, ni kwamba tutajitambulisha kwa mtindo ambao nimeuonyesha pale. Ni kwamba tutajitambulisha toka katika taasisi ipi au eneo lipi, maana tuna watu ambao wana shughuli mbalimbali. Utasema unafanya nini katika hizo shughuli, unasema unafanya shughuli gani? Haraka. Tunaanza upande huu, tunakwenda au tuanze kule nyuma ili tuje vizuri zaidi kwa upande huu wa mbele.
Laisa Mbenu, natoka wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi, ni katibu wa LIDEF wa wilaya ya Liwale. Asante sana.
Kwa jina naitwa Amina Mbite. Kwa jina naitwa Amina Chande Mbite kutoka wilaya ya Liwale mkoa wa Lindi, ni mjumbe wa shirika la DBA kutoka mkoa wa Lindi.
Mimi natokea halmashauri ya wilaya ya Mtwara vijijini, ni kaimu mkurugenzi. Habari za milenia niliwahi kusikia na nazielewa.
Naitwa Farijala Mramba, natoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara vijijini, ni afisa biashara. Masuala ya milenia nimeshawahi kuyasikia hasa katika maandalizi ya bajeti.
Naitwa Maria Ngatata, ni afisa mifugo, natokea halmashauri ya Mtwara vijijini. Malengo ya milenia niliwahi kuyasikia.
Ni sehemu ya kazi yangu naifahamu.
Naitwa Fatuma Saidi, natoka Kitangari, kikundi cha ubanguaji korosho. Mbeleni anayesikia tu, sijui, sijaelewa maana yake.
Sawa, nashukuru.
Rabii na Msakalanga, natoka kikundi cha ubanguaji wa korosho Kitangari. Malengo ya milenia nimewahi tu kuyasikia, lakini mchakato kamili nitaupata hapa leo.
Foundation pale nilikuwa kama katibu. Malengo ya milenia ndio nafanyia kazi.
Umeshawahi kuyasikia?
Nimeyasikia
na kufanyia kazi.
Vizuri.
Mimi naitwa Sharifa Ali, mjumbe kutoka Huruma Women Foundation. Nimesha kusikia malengo ya malengo.
Kuyasikia. Kwa jina naitwa Godfrey Vita, natokea halmashauri ya wilaya Mtwara vijijini, ni afisa mtendaji wa kata ya Mbembaleo. Masuala ya milenia nishasikia sana.
Gesi, natokea Lindi katika kikundi cha uvuvi cha Mwambao. Malengo ya milenia nimesha
Malengo ya milenia nishawahi kuyasikia ila bado sijayafahamu vizuri.
Palu, natokea halmashauri ya wilaya ya Lindi vijijini, ni afisa maendeleo ya jamii. Malengo ya milenia nimeyasikia kwa sababu ndo nafasi, yani sehemu ya kazi yangu.
Habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Abdalla Komba, ni mpima ardhi wa mkoa na mwakilisha afisa ardhi wa mkoa. Malengo ya milenia nimeshawahi kuyasikia na mimi ni mdau.
Habarini za asubuhi. Ninaitwa Richard Katondo, ni afisa wanyamapori katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mtwara. Malengo ya milenia ninayafahamu na nayafanyia kazi.
Habari za asubuhi. Naitwa Mary Kilwasha, ni mhandisi kilimo lakini namwakilisha afisa kilimo wa mkoa wa Lindi. Malengo ya milenia nimeyasikia.
Kwa jina naitwa Abdu Makwita, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Lindi, nimemwakilisha mwenyekiti. Malengo ya milenia nimeyasikia.
Mimi naitwa Jumanne Ibrahim Ndaigeze, ni afisa biashara wa mkoa wa Lindi. Malengo ya milenia nimesha kuyasikia, nafikiri ninayafahamu vizuri.
Salaam, kikazi ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mhadhiri wa uchumi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, lakini vile vile ni mkurugenzi wa mipango na maendeleo katika chuo hicho. Nimefanya kazi kama mhadhiri kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na maeneo yangu ambayo huwa nayafanyia utafiti ni sijui kwa Kiswahili sijui unahitaji, kuna development economics, kuna applied econometrics, international finance and international trade and finance pamoja na development economics. Sijui kwa Kiswahili tunaita vipi, nisije nikachanganya lugha za watu. Asanteni sana.
Naomba mmeze kwanza maji, mnywe maji kwanza kabla sijatamka jina langu. Jina langu naitwa Moses Pangisa, ni katibu tawala msaidizi. Naongoza section ya mipango na uratibu katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kwa sasa hivi niko namwakilisha Mheshimiwa Rais. Asanteni.
Zakaria ambaye ndiye mgeni wetu rasmi na baada ya muda mfupi ndiyo atakayetoa hotuba ya ufunguzi, lakini kwa saizi naona tu kwamba labda tu kuna wengine walini hapo mtamtambua, utasema baadaye. Kwa hiyo naomba wapungie mkono ili wakutambue.
Mwenyeji wetu na kiongozi wa kikundi cha uwezeshaji, kaimu rasi wawezeshaji wa warsha hii, ndugu washirika wote, ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Ndugu zangu, mimi nilikuwa na hotuba hapa fupi sana, lakini pamoja na ufupi naona imefilisiwa kwanza na maelezo mazuri sana ya Dr. Kazungu, lakini zaidi ya hapo katika utambulisho kwamba wengi wanafahamu maendeleo, nini maana maendeleo, malengo ya maendeleo ya millennium, na wengi actually wanayafanyia kazi, nasema ni sehemu ya kazi yao. Kwa hiyo nasema hotuba imefilisiwa, na kazi yangu kubwa hapa mimi sio kutoa hotuba, ni kufungua warsha kwa kutamka tu kwamba imefunguliwa, basi ingekuwa kazi imekwisha. Lakini kwa fursa hii niseme machache. La kwanza kabisa, mimi nimefurahishwa na nikitizama aina ya washirika au washiriki wa warsha hii. Kianza kwa mwenyewe Dr. Kazungu, wewe ni kijana bwana, na audience kubwa hapa ni ya vijana kwa nafasi mbalimbali kwenye CSOs, vijana, viongozi, watendaji. Kwa hiyo hili ni zuri sana kwa sababu warsha leo nazungumzia baada ya 2015 tunafanya nini kuhusiana na haya maendeleo, tunakwenda vipi? Kwa tunazungumzia, we are talking about the future.